Nakuletea opinion ya nguruwe ya Mount Kenya. Nikikwambia huyu jamaa anajitanga mtoto wa Mavi Mavi, si mtoto wa Mau Mau. Nguruwe Mount Kenya anaongea. Sikia vile nguruwe Mount Kenya anasema. Anaitwa Rigathi Gachagua au Rigathi Kamacha. Anasema hivi. Hii ni Citizen ndiye ameandika, si mimi mtu wangu. Ni Citizen TV. Quote hapo imeandikwa, "I stopped using tissue just to save the economy." DP Rigathi Gachagua anaongea kama bibi ya chief. Gachagua anaongea bwana kama KE. Unasikia anasema aje? "I stopped using tissue just to save the economy." DP Rigathi Gachagua. Alafu anatoa hizo meno zake na kama sungura. Anatoa hizo meno zake na kama warthog. Anatoa hizo meno zake na kama nyani. Akismile smile hapo. Sana anasmalia nini? Akaja Gachagua anasema hivi, aliwacha kutumia tissue ili asave nini? Pesa zake. Maisha yamekuwa ngumu. Anasema siku hizi anatumia mawe, sijui anatumia maji kama Waislamu, anatumia nini kama atumii tishu? Anasema aliwacha kutumia tishu ndio asave nini? Pesa, au ndio asave economy yake, ndio asave nini? Sasa mimi nauliza, alikuwa anatumia, sasa anatumia nini? Atumii tishu, anatumia gazeti, anatumia mawe, anaona Waislamu kwa sababu amesema atumii tishu, anatumia nini? Gachagua anawaambia wananchi wa Kenya, kama maisha yamekuwa ngumu, wacha kutumia tishu ndio usave pesa yako. Gachagua anasema kama maisha yamekuwa ngumu, kama vitu imepanda, kama unga umepanda, hiyo pesa ya kununua tishu, enda nunua nao unga ndio upate kitu ya kukunya. Anasema hiyo maisha imepanda, pesa ya kununua tishu wacheni nayo, enda nunua nao sukari. Anasema wacha kutumia tishu. Ni deputy president wenyu ambao uliamka asubuhi saa 12 ukaenda ukapigia kura. Deputy president wenu ambao mtu akiongea juu yake unakasirika, unatukana mtu. Serikali yenyu ambao mtu akikataa nyinyi wenyewe unawafanya nini? Unamtukana, unampiga, unampiga vita. Ndio huyo sasa amesema wacheni kutumia tishu, maisha yamekuwa ngumu.